Leo katika ukurasa wa Babu Tale ameposti akisema kwamba ameposti jinsi wimbo huu unavyo trendi ama unavyosumbua sana katika baadhi ya nchi Afrika na kuthibitisha kwamba wimbo huu ni wimbo mkubwa sana Afrika, umekuwa wimbo mkubwa na umefika viral. So baada ya kuposti posti hiyo, Babu Tale akaandika chini akisema, kingine ambacho amkijui kwenye huu wimbo wa Zuwena ni kwamba umerekodiwa miaka 4 iliyopita. Yaani mimi na wenzangu Mkubwa Fella, Sallam SK tumeusikiliza mpaka tukaukatia tamaa kuwa hautatoka. Niliwahi kumtafuta Lamata awe director wa huu wimbo na alikuwa tayari. Tatizo lilikuwa kwa mwanamuziki mwenyewe, alidai muda wa huu wimbo kutoka bado. Na ikiwa tayari nitakwambia bosi. Basi mwezi mmoja nyuma akaniambia huu ndo mwaka wa Zuwena kutoka na nitaidirect mwenyewe. Diamond alizungumza hivyo. Niliogopa kwa kuwa niliona wimbo umekaa sana ndani. So ni kweli utafika kule tunapotaka ufike? Ghafla wimbo umefika na umekuwa mkubwa Afrika. Kuna cha kujifunza hapa. Kizuri ni kizuri tu, hata ukifunike na gunia. Niwaibie siri, bado zingine mbili nazo zilirekodiwa miaka 7 iliyopita. Naamini zitapokelewa vizuri pia. Alimaliza Babu Tale kwa kusema hivyo, na Lamata akakomenti chini yake. Lamata akasema, yani nakumbuka mpaka nikajua haitoki tena, hongera sana kwake. Mkubwa Fella pia naye akakomenti, asante mwanangu kwa kweli. Hii ni msanii maarufu nchini Tanzania Wakazi, wanamuita Wajobu. Yeye alipinga juu ya hili na akaja akakomenti, komenti yake ikaonyesha kwamba yuko tofauti kidogo na Babu Tale. Wakazi akasema, oya ni mkubwa Afrika huu eti? Akawa kama ameuliza hivi. Na chini akaendelea, nadhani ni mkubwa Afrika Mashariki tu. Sema wimbo mzuri. Haupo top 20 za other big African markets. Akaweka nchi Nigeria, Ghana, Congo, South Africa na kadhalika. Nadhani tunahitaji hujui why, tupate muda tuyajenge haya. Akamtagi Babu Tale pale. Mimi nakuachia wewe uwe jaji juu ya hili, mimi sijui sana.